Mugabe oye! Walimu wetu oye! Wazazi wetu oye! Mbona wazazi wetu oye! Awali ya yote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo tukiwa salama salmini, lakini hasa kuweza kunikutanisha na wanafunzi wadogo zangu wazuri sana wa shule hii ya sekondari ya Mugabe. Nimefarijika sana kupata fursa ya kuzungumza nanyi leo hii, na mimi nitazungumza au sitazungumza maneno mengi, maana mengi mmeshayazungumza kwenye risala yenu ya wanafunzi na ya mwalimu mkuu. Hivyo jukumu langu mimi zaidi ni kuweza kujibu, hasa tukiangalia zile changamoto mnazokutana nazo kama shule na jamii kwa ujumla ya eneo hili la Sinza. Napenda kuanza kwa kuzungumzia suala la taaluma. Lakini kabla sijaendelea, wanafunzi oye! Si kama tuko darasani sasa hivi tusikilizane, si ndio? Tusikilizane basi ili tuweze kujua nini ambacho nimekiandaa maalum kabisa kwa ajili yenu. Niwapongeze kwa kufanya vizuri katika mitihani yenu ya kitaifa, ya ndani, kwa kuingiza mwanafunzi kati ya nafasi 10 bora na wengine kupewa hati ya ufaulu. Nawapongeza sana. Lakini pamoja na pongezi hizo, uchu wangu ni kuona shule ya sekondari ya Mugabe iliyoko wilaya hii ya Ubungo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ikiingia kwenye shule 10 bora kitaifa. Hili linawezekana? Linawezekana? Haliwezekani? Linawezekana? Haliwezekani? Basi nadhani kwa heshima kubwa ambayo nimeonyesha na mapenzi makubwa ambayo nimeonyesha kwa kuhudhuria mahafali haya, kwangu mimi namna pekee mtakavyoweza kurudisha haya mapenzi mimi naonesha leo hii mchana huu, na hali ya hewa hii wanaita ni hali ya hewa kusinzia sinzia, kulalalala, lakini mimi nimefika katika shule hii kuunga mkono juhudi ninazozifanya. Nitajua mmethamini kile ambacho nimewaletea leo hii kwa kufanikisha hili ambacho nawaomba muingie kwenye shule 10 bora za kitaifa. Na kwa kile ambacho nimekiona katika ziara fupi niliyoifanya katika maabara zenu, zimewasilishwa pale presentation kutoka kwa wanafunzi wenyewe, na nimefurahi, nimepewa mpaka sabuni ambayo imetengenezwa hapa hapa, si ndio mwalimu mkuu? Na wanafunzi wenu wa hapa hapa, na wengine wametengeneza sample ya speaker hizi ambazo tunaona tunazisikia, wanafunzi wa hapa wamefanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa tukijipanga vizuri, shule yetu hii ya Mugabe ikaingia kwenye 10 bora za shule zinazofanya vizuri kitaifa. Tukijipanga vizuri na kwa ushirikiano wa walimu, wazazi na walengo wenyewe wakiwa ni wanafunzi, siku moja tunaweza kuiona shule ya sekondari Mugabe ikiwa ya kwanza wilaya ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam, na kama nilivyosema hapo awali, nafasi bora kabisa kitaifa. Naendelea kusisitiza kwamba hili lina wezekana. Hili lina wezekana. Na mimi nimekuja leo hii kuwapa hamasa. Mimi nishamaliza zangu shule ati. Na nilifanya vizuri, ndio maana niko hapa nilipo. Kwa hiyo natoa hamasa kwenu nyinyi, ndio mbebe ile sasa shani ya hii shule iweze kufanikisha katika lile ambalo naliombea leo hii. Swala la nidhamu na malezi. Sehemu yoyote, naomba wanafunzi mnisikilize vizuri. Bahati nzuri na mimi nusu niwe mwalimu, kwa hiyo haya mambo nayaweza ya kumonitor discipline, niko vizuri walimu wenzangu. Swala la nidhamu na malezi. Sehemu yoyote ambayo hakuna nidhamu Nitoe rai. Mwalimu Mkuu, Mheshimiwa mamangu, ulizungumzia swala la changamoto mbalimbali ambazo mnakutana nazo hapa katika mazingira ya hii shule. Na kweli ukiangalia hii shule pale kuna guest, si ndio? Sisi inajulikana kwa nini? Kwa guest, sio? Mabaa, si ndio? Jamani, hizi ni changamoto kwa wanafunzi wetu ambao wanapitia katika ile umri wa kupevuka, si ndio? Lakini kwa sababu jukumu la kulea hawa wadogo zetu, ndio maana hata mimi leo niko hapa, hawa siko nao familia moja, lakini familia yetu ni ya ile familia ya Tanzania, si ndio? Familia yetu ni moja ya Tanzania, jamii yetu ni Tanzania. Walimu na wazazi lazima tuchunge, hata kama sio mtoto wako kwenye familia yako, angalia yule ambaye mtoto mwenzako tunasema kwamba ni wako vile vile, kwa maana mafanikio yake ni mafanikio yako pia. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa wamiliki, kama wako hapa ama ni ndugu zenu, jamaa, marafiki, wamiliki wa nyumba za kulala wageni, naomba nitoe rai kuhakikisha wanafunzi hawaendi kwenye hayo maeneo. Na hili naomba hata wazazi tulisimamie. Nyumba za wageni isipokee wanafunzi, na ikiwezekana ikikutwa nyumba ya wageni inapokea wanafunzi au mtu yoyote chini ya miaka 18, hasa akiwa ni mtoto wa kike, maana watoto wetu wa kike lazima tuwalee, tuwalinde. Naona ni bora kushtakiwa, sio? Ipelekwe ripoti kwa viongozi wetu wajue sio ustaarabu. Maanake hawa watoto wa kike pengine akili yao haijapevuka bado, ni rahisi kudanganywa. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuangalia tunawalinda vipi hawa watoto.